Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, kwa niaba ya serikali nimesimama kuleta pole, na hiyo pole sijui sasa nipatie nani, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wa wale ambao wangepewa pole. Nitazungumza maneno mawili, moja la serikali na moja la kwangu binafsi kama mtoto. Neno langu la pole kwa wote jamaa la walinzi ni kwa kitabu cha Danieli 12 mstari wa 2, kama mchungaji ametusomea pale. Danieli 12 na mstari wa 2. 12.
Danieli 12 na mstari wa 2. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamuka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Amen.
Amen. Sote tutalala na sote tutaamshwa. Baadhi wataamka ili wapate aibu ya milele, na baadhi wataamshwa wapate utukufu na heshima za milele. Nampa mama pole na haya ambayo yametukuta. Pole kwa wajomba wa marehemu, kwa kipekee kwa kina Matendo. Pole kwa mama mdogo ambaye umepungukiwa na rafiki yako. Mtu anaweza akawa shemeji yako na asiwe rafiki yako. Mtu anaweza kuwa mmoja wako wa jamaa lakini akawa adui yako. Lakini kwetu sisi Baba Shem alikuwa rafiki wa karibu. Binafsi nina maneno ya shukurani sana kwa ajili yake. Ilikuwa mwaka ule ambao Kalimabenge alifanya mafuriko, na huyu festival wangu ambaye amesema hapa alikuwa afe siku hiyo. Tulitoka kwa nyumba, tulienda kuhifadhiwa sehemu moja pembeni, lakini yeye alituma taarifa ya habari, mumwambie asihangaike, akae katika nyumba yangu iko pale karibu. Tulikaa humo bila malipo yoyote kama watoto. Niliacha mke wangu, nilienda shule Kameruni kwenye chuo kikuu. Mwaka wa 93 Wanyarwanda na Warundi walivuka hapa. Dolari zilikuwa zinatembea, hata watu waliacha nyumba zao na kupangisha nyumba zao na walilala katika vyoo vyao.
Lakini yeye alisema msitoe mtoto ndani ya nyumba na watoto. Na wakati nilirudi alimtuma shemeji Masasika Alimasi, mwambie shemeji yako ile nyumba tunaiuza sasa. Nikamwambia shemeji, mwambie baba auze nyumba yake, sina pesa za kununua hiyo nyumba. Akamwambia haiwezekani mtoto mkwe aondolewe ndani ya nyumba, yeye anunue tu. Akamwambia sasa amesema bei gani? Akaniambia 6,500 za dola. Nikamwambia shemeji, ndio maana nilikwambia mwambie auzishe na mtu mwingine, sina hela. Baba akanitumia jibu akasema yeye tu atanunua kwa bei yoyote yeye anataka kwa roho yake. Nikamwambia shemeji, mwambie nina dola 1,500 tu, na hizo pesa sio pesa taslimu ama keshi. Akamwambia mwambie awe nalipa zozote anataka, akipata dola 10 analipa, akipata dola 20 analipa. Alinipenda sana. Kwa upande wangu sina tena baba mdogo wa jamaa langu, yeye ndio alikuwa amebaki baba kwangu pande zote, kwa mke wangu na yeye na kwetu pia. Wapendwa, nilimaliza ile nyumba kwa malipo. Hata hivi niko kwa ile nyumba sina hata karatasi, hatukuandikiana. Alisema tu basi hivi umemaliza mtoto ukae. Nilikuwa nalipa nikipata dola 100, dola 200, 50 dola ninalipa hivyo. Anasema hakuna wewe anahusika. Kama watu wangemtatiza angekimbia nyumbani kuja kuniona mapema, watu wanataka kunisumbua na wewe upo. Ningeacha kazi zote niko nazo na kumpeleka kwa wakuu viongozi wengine wanaohusika, kama kwa lile shamba ambalo baba yetu amezungumza hapa. Kwa kweli kama kuna kupoteza, sisi watoto wa jamaa la Haramba tumepoteza. Kuna watu wanageuzaga maneno, mtu akiwa jambazi, akiwa mchawi ama amekufa na ukimwi, anasema anakufa na diabeti kusudi tu apendeze maiti. Mtu akiwa mwovu ni mwovu, hata maiti yake tuite ni maiti ya mwovu. Lakini huyu Shem Haramba ni mtu ambaye kwa Kifuliru tunasema alimundu alitosi mu mambo yake yote. Ni mtu ambaye alikuwa mstaarabu sana, mnyenyekevu, mpole na mwenye kupenda. Ningeomba kama mtoto Waambia wenzangu wote kuanzia Zabuloni na wengine mpaka kwa ndugu Bienve, tushikane mkono, tupendane kama vile wababa walitupenda, na tubaki na umoja na watu wenye kuelewana. Niliona Haramba, Simoni Kalondera na Shemu walifanya vikao vyao vya mali yao na jinsi watasomesha watoto, hawakushirikisha watoto wao. Hata Buragali alikuwa na miaka na wajukuu angeingia kwenye kikao cha baba zao, hata wake zao hawangeshirikishwa. Mzee Haramba alikuwa anasema, Kalondera, ukikula ng'ombe ya kwangu mimi nitavumilia, lakini ng'ombe hatavumilia. Akishakujua hiyo, ni lazima mambo yetu, tumezaliwa tuko wanaume wanne, tuyafanye sisi wanne na tuyamalize ndani kwa ndani. Hivyo ndivyo waliishi na ndivyo walichunga watoto na wakachunga umoja wa jamii. Na sisi tukibaki katika mfumo huo na hali hiyo, ninaamini ya kwamba tunaweza tukadumu katika huo umoja, tukielewana, mmoja akiwa na shida tunakutana na tunayamaliza. Bofre Bienve, utasimama pale ulipo na niombe kwa kazi zote umefanya kwa ajili ya baba. Wengine wote wameenda Ulaya, wameenda Marekani na Kanada, wengine wameenda Kigali, lakini ulisema hutatoka pembeni ya mzee mpaka utamchukua. Na kwa kweli tuliona ushujaa wako, umekuwa mhodari sana kama mtoto wa baba. Ningeomba watu wote wakupigie makofi ya shukrani. Hatutasema mazuri yako wakati umeshakufa, tutasema mbele ya watu bado ungali hai. Umeonekana kijana uliye karibu na baba, mtunza baba, anayeshughulika na baba. Hata kama wengine walituma hela, hela zingefanya kazi kama wewe usingekuwa karibu na mzee. Hata safari ya mwisho mzee alitaka kukata roho mpakani ukiwa pamoja naye, lakini umefanya ushujaa mpaka umemfikisha hospitali na amezungumza na akaaga. Ni jambo la kushukuru kwa hilo. Kama mkubwa wako ninakushukuru sana, na ninaomba Mungu akubariki, akupe watoto ambao watakushughulikia katika siku zako za uzee. Ninashukuru sana hawa shemeji zangu wananiheshimu na wananipenda kama vile wababa wote walivyonipenda, na wananisikia sana na hawafanyi kitu chochote bila kunihusisha. Nimalize na jamaa. Kwa kweli hata hivi na mimi niko nashukuru, hata wamemalizika. Ninashukuru walinipatia mwanamke mwema ambaye alitunza mama yangu mpaka siku yake ya kufa, na wamekaa naye jiko moja. Jiko moja, nimezaa, nimemuoa, amekaa kwa mafiga ya mama yake mkwe, na gisi mama yake mkwe amekufa, wako jiko moja. Amefanya maneno ya ajabu. Ningenunua nyama kubwa angeweka kwenye basini na kisu anampelekea mama, anakata, hii itaenda kwa fulani, hii itaenda kwa fulani, hii itaenda kwa fulani, na anasema basi hii inabakia, kamata upike mtoto wa sina. Binti wa leo hawezi kufanya tena hivyo. Ningeanza kuambiwa na tuliolewa wawili, lakini nashukuru baba zangu mkwe walinipa kitu kizuri kinachonilea na anatunza wadada zangu kama watoto wake.
Hawamhitaji tena mama, hawamhitaji tena wifi, wanamuita mama. Kuna dada yangu ambaye nilioa, alishatoka kwa nyumba, niko naye kwa nyumba, Kangeta anazaliwa na leo wako chungu kimoja na yeye. Nashukuru kwa hiyo mbegu mmenipa, na ndio maana hata Kangeta ameshindwa kuoa haraka. Nafikiri iko natafuta mwanamke kama mama yake, kama mtoto wa Bagezi. Kwa hivyo wazee wangu, ndio maana niko najibanabana kwa hiyo jamaa. Nilipomuoa huyo mama, mama yangu hakumjua mimi, mama yangu alikuwa kama Mungu kwangu. Nilitongoza binti wa kwanza, nikampelekea ripoti, akasema huyo hapana. Nikampelekea wa pili, akasema huyo hapana. Nikaja hapa, kulikuwa Pasaka hapa. Mimi nilikuwa Mrumani Katoliki, sijawahi kuwa Msabato. Nilikuwa Mrumani Katoliki. Kulikuwa mti wa mgazi pale. Ilikuwa siku ya Pasaka, nikamwona, nikamuita. Akasema mimi siongeaki na kijana huku nje. Kama unapenda kuongea na mimi, ongea na mimi nyumbani kwetu. Karibu nyumbani. Nilivyokwenda kumwambia mama, mama hakuuliza sura yake wala rangi. Aliuliza ni wa familia ya wanani. Vijana msiku. Nikamwambia ni mtoto wa Simon. Simon gani? Akamwambia ule alikuwa pale Kalungwe, alishamia Mlongwe. Ni wa jamaa gani? Nikamwambia mdogo yake ya Kalondera. Sasa ule Kalondera naye alikuwa ameoa binti wa kaka yangu huyo ambaye tumemaliza kumzika. Akasema kama ni hiyo jamaa oa, hapo sina pingamizi, hiyo jamaa ni ya watu wazima. Alichagua jamaa, hakuchagua sura wala sauti, alichagua jamaa. Ni hivyo, ninashukuru sana. Kwa upande wa serikali sina mambo mengi, nina mambo mawili. Nafikiri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.